Asalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeah. Hebu nikumbushe jina lako na pia tuzungumze kidogo kuhusu malezi yako, ulizaliwa wapi na umeinukia wapi?
Kwa majina kamili ni Yusuf Aboud Said bin Abdullah bin Mahmud. Kwa ufupisho hii Abdullah Mahmud ni Mbwavide, kwa hivyo mimi najiita Yusuf Aboud Said Mbwavide. Mimi ni mzaliwa wa Kiunga, ila kwa bahati mzuri kuzaliwa kwangu ilikuwa ni mwaka wa mwisho wa mashifta, mwaka wa 1967. Kuzaliwa kwangu kulikuwa ni miujiza kama miujiza ya watu waliotokea nyuma, kwa sababu mimi nilizaliwa katika jahazi, watu wanavuka wanaenda kisiwa cha Kiunga ambao kwaitwa Ng'ambo. Kama vile hapa tuko maeneo ya bahari, basi kuna mji alafu ambao ni barani, alafu kuna kisiwa ambacho ndio watu wanachukua hifadhi ikitokea balaa. Ikawa manake watu wakipanda kisiwani kuteremka inachukua miezi, pengine hata mwaka ama miaka. Sasa babu yangu naelezewa akasema kwamba hawa watoto wote upande wa familia yetu hawataweza kuishi tena upande wa huku. Kwa hivyo sasa ikawa ni kutiwa kwenye jahazi bila kugusa mji wangu wa asili Kiunga, jahazi moja kwa moja mpaka Ngomeni Malindi, sababu kuna Ngomeni Mombasa, kuna Ngomeni ya Malindi. Ikawa yule ambaye atachukua jukumu la kunilea na yeye ameolewa, ambaye ni shangazi yangu mzaliwa watatu baada ya shangazi yetu mkubwa marehemu wote saizi. Alafu kizaliwa cha pili ilikuwa ni baba yetu sisi, alafu kizaliwa cha tatu sasa yeye ameolewa lakini waishi Gasi Kwale. Nikapata malezi kwake nikiwa Gasi kule. Baadaye shangazi mwingine sasa naye akaja kuolewa pale Ngomeni. Kwa hivyo ikawa sasa nitachukuliwa dhamana na shangazi wangu aliolewa mwingine. Nililelewa Ngomeni mpaka wakati nimefika umri wa miaka 7 kwenda 8, nimesoma Qur'ani mara tatu nikamaliza. Kapeleka Kaimati mara ya kwanza, Kaimati mara ya pili na mara ya tatu. Alafu sasa ikaambiwa niende nikafundishe, nikasome skuli. Na Ngomeni skuli haijajengwa ama shule kwa lugha nyingine. Kwa hivyo mwaka wa 74 pamoja na yule tuliolelewa pamoja, ambaye huyu mzee alikuja kumuoa shangazi yangu, alikuwa mke wake amekufa na yeye na mtoto wake anaitwa Rashid Simai Tora. Tukatolewa pamoja 74 tukapelekwa Kiunga sasa kwenda kusoma shule kule. Ili Mungu akajalia na hiyo 75 nayo shule ikajengwa wapi? Ngomeni. Sasa mimi nilipoenda kule ilikuwa ni mwezi wa 4. Nakumbuka kama leo, kwa sababu mwezi wa 4 kwetu ni kwa mvua nyingi sana, gari hata hazipiti vizuri. Na mimi niliona hiyo shida sababu nilikuwa nishakuwa mkubwa, miaka 7 kwenda 8. Nikaenda kule ilikuwa ni muhula wa pili, nikawekwa nasari kwanza. Ndio 75 nianze shule ya msingi. Na yule mwenzangu naye akarudi kwa babake, na chifu alikuwa eneo lile la Kiunga ni ami yake. Kwa vile yeye aliletwa aende kwa ami yake, na mimi niligeshwa huko babangu na mamangu, lakini sote tulikuwa ni wamoja. Yeye akarudi Ngomeni, mimi nikaendelea huku mpaka nikamaliza hiyo shule ya msingi. Nikaitwa, nilifaulu vizuri, nikaitwa hapa shule ya upili. Wakati huo ikiitwa Lamu Boys, sasa imebadilishwa jina inaitwa Bimfadhil. Nimemaliza shule ya upili.
Umefika Lamu Boys.
Nimemaliza shule ya upili mwaka wa 86. 1986. Ilikuwa hamu yangu kubwa, siku hizi twaziita karia ama talanta yangu ilikuwa ni kwenda jeshi. Hata niliwahi kutoroka shule daraja ya pili, yani form 2, Nikaenda recruitment na nikafaulu, lakini mwalimu mkuu akakataa kunipa certificate. Sasa kuanzia hapo ndio ilikuwa bahati yangu ni hiyo moja tu. Nilipomaliza 86 nikaanza kuunga tena, kuunganisha hiyo, kufuata hiyo kazi, ila Mungu ukipanga, yeye Mwenyezi Mungu asema yeye ni bora wa kupanga. Mungu akanipangia mimi ni mwalimu. Kwa hivyo 87 mwezi wa 5 tarehe 5 nikachukuliwa kama mwalimu, nikaitwa kama mwalimu. Kwa hiyo nilifanya kazi ya walimu kwa muda wa miaka 5, bado nikiwa na tamaa ya kwenda kuunga jeshi. Kwa hiyo nikapoteza miaka 5, nikapata college ya walimu mara ya kwanza nikakataa, mara ya pili na mara ya tatu. Mpaka 92 ikalazimika, tukaambiwa kama mtu haendi hana mshahara wa August. Kama mtu hataenda college mshahara wake wa August utakuja college September. Ndio nililazimika kwenda, nikajua mimi hapa nimezaliwa kwa mwalimu. Sababu hii kazi nimejaribu, nikijaribu, nikijaribu, lakini sikupata tena. Pale form 2 ilikuwa ndio mwanzo na mwisho. Haya, then nilienda zangu college ya walimu Shanzu, nikaenda kule nikasoma vizuri, na katika kusoma kwangu kila niendapo nikichaguliwa chaguliwa kwa kiongozi kule, ikaingia siasa kwamba niwe mwanafunzi kiongozi, lakini nao kulikuwa na siasa ya dini upande mwingine, nichukue chama ni ya Muslim Union. Kwa hiyo nikachukua chama na Muslim Union nikamaliza 94, na ndio wakati huu nilipo college karibu na kumaliza, nilipoteza ndugu yangu mdogo wangu ambaye ananifuata 93, na baada ya siku 30 nikapoteza babangu. Exactly. Nakumbuka kama leo hivi, sababu nilikuja kuomba ruhusa college niende. Ndio ndugu yangu alikuwa mgonjwa na baba ndiye anamuuguza pale Malindi Hospital. Baba amechoka. Mimi nikachukua ruhusa mapema kabla college ifungwe, ndio niende nikamsimamia yule ndugu yangu, na nilienda Alhamisi na Jumapili akafariki, na baadaye na siku 30 na baba naye akafuata. Sasa kuanzia hivyo ndio nikarudi tena mwaka wa 94 nikarudishwa huku kama mwalimu. Ndugu yetu mkubwa ambaye alikuwa inspector sasa ni marehemu pia, alipendekeza niende Wito, sababu yeye alikuwa Wito kama inspector wa schools, ambao siku hizi tunawaita quality assurance officers. Nikakataa kwa sababu singeweza kutoka nyumbani halisia niende kwa wageni mwanzo wa kuandikwa kazi. Fikira yangu ilikuwa inituma namna hiyo. Ile nikaamua kwenda Kiunga. Nilipokwenda kule nikafanywa naibu wa mwalimu mkuu moja kwa moja. Ndio nikakaa hivyo, maisha yangu yakaenda hivyo mpaka 99 ikaonekana kuna huduma yangu itaikana mahali, nikapelekwa Mpeketoni. Na alafu mwaka huo huo ikaonekana ile huduma yangu ingekuwa bora zaidi ikiwa hapa Lamu, nikapandishwa hapa Kisiwani. Ndio mpaka wa leo
Wow. Hiyo imekuwa ni safari nzuri kusema kweli. Nataka nikuregeshe kidogo Kiunga, manake umezaliwa mwaka 1967 wakati wa Shifta.
67 siku ya mwisho.
Kwa hivyo na inasemekana kwamba hii Shifta iliathiri sana Wabajuni. Hebu tuelezee kidogo hii Shifta ilikuwa ni nini hasa, kama unavyojua kama Mbajuni kama Mbajuni unaiona hiyo Shifta ilikuwa ni kitu gani na iliwaathiri vipi nyewe Wabajuni?
Shifta ni historia ndefu. Ni historia ya toka mwaka wa 200 Kiislamu, mwaka wa 200, yani karne ya pili ya Kiislamu kihijiria. Hii ilitokana na zile tunaita vita vya kizamani, ancient wars, kama ile ya Babylon, kama sehemu nyingine kama ya Ottoman Empire. Sasa hii ilikuwa pia ziko hii vita, kulikuwa na Kushite au tunaisha Kushite wa Ethiopia na Kushite wa Somalia. Hawa pia walikuwa na empire zao, walikuwa wapigana pigana hawa, walikuwa na vita vao vile vya kizamani tokea huko nyuma huko. Sasa ikaja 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 mpaka ikafika kiwango cha kwamba sasa kila mtu anataka kuwa na mahali, na walitawala kisampuli sampuli. Mmoja katika tawala zilizokuwako mbovu ni ile ya Kigala, Wagala, ambao walikuwa ule mkubwa wao ameweka sheria pale kiasi cha kwamba hata ukitaka kuoa yule msichana mpaka aende kwake kwanza, kisha ndo arudi afanye harusi. Kuna sheria kama hizo ngumu ngumu. Sasa kuna watu walizikimbia hizi sheria zikawa haziwahalisi, haswa kwa upande wa Waislamu wa tabaka zote ama madhehebu yoyote yale, wahairidhishi jambo kama hili. Kwa hivyo, na kuna wenzao pia walikuwa hawaridhiki upande mwingine, au Wagala. Hasa wakasababisha vita. Waliposababisha vita hivi, ikawa sasa vita havichagui, vita havichagui, na Mbajuni naye kule ni kwake, manake hakuna Mbajuni wa huku, kwa sababu Mbajuni ni tangamano la Waarabu waliotoka katikati ya Yemen na Madina. Katikati ya Yemen na Madina walikuwa na mfalme wao pia alikuwa akiitwa Ali Juun, ndio hili neno Bajun, yani Banu Juun, watoto wa Ali Juun, ndio ikapatikana hii Bajuni. Sasa wale walipokuja waliegema pale karibu na mpaka wa Ethiopia na Somalia, yani sehemu za karibu na Mkudisho. Kisha wakaja Waarabu wengine ama hawa Wapasha wa Irani na wa Iraq. Hawa walipokuja, hawa walitoka na madhehebu kule, wao ni Wasuni, hawa walikuja ni Mashia, na Sunni na Shia unajua hawapambani. Kwa hiyo hawa walitoka Yemen, katika Madina na Yemen, wakaona afadhali wawachie hawa hapa, ndio ikapatikana ile Barawa land. Wale ni kama Barawa, maanake hawana Uarabu, wakaitwa Barawa na mambo mengine. Wale wakaenda kule Ethiopia. Sasa kizazi cha Bajuni kilipatikana kwa tangamano la Mwarabu na Mhabashi.
Mhabashi ni Mwethiopia.
Muethiopia. Kwa lugha sasa ni Ethiopia. Sasa kutokana na hivyo vita hivyo, wakusha tu kule na kule, sasa Bajuni akawa wanasonga mbele mbele, ndio hii kurudi nyuma sasa. Ndio wakaja kushika ile ufuo wa bahari wa Somalia. Mkudisho Pax Mayu ikafunga hiyo pamoja na visiwa. Na Mkudisho ilikuwa haitwi Mkudisho, Kibajuni Mkudisho ilikuwa ikiitwa Mui wa mwisho.
Ah, mwi wa mwisho.
The last village. Maanake iko mpakani kule Ethiopia na Somalia. Kismayu haikuitwa Kismayu Kibajuni. Kibajuni kuitwa kisima cha Iu. Kwa sababu kupata maji ya kunywa mpaka upande juu ile gome lile. Ndio upate maji, kisima cha maji masafi yako kule juu, kisima cha Iu. Hilo eneo lote kwa Bajuni na majina ni hayo ya Kibajuni. Kulingana na hii miji. Sasa Shifta kihalisia ilikuja kwa fitna za Mwingereza alipoleta borders, mipaka. Alipoleta mipaka, hapo ndo ulikuja ushifta. Ilipowekwa mipaka, mipaka haikuwekwa mpaka walipigana kwanza. Wa Belgium, Mjerumani upigana na huyu, Mwingereza upigana na Amerika, ule upigana na wakinyakua hizi ardhi.
Maitaliano.
Na Maitaliano Somalia na yeye maskini. Mwingereza tena huko Somalia ndio ile Puntland mpaka leo anaicontrol. Sasa Kenya kama tujuavyo kihistoria, ninayo historia kamili mimi with evidence kwamba kulikuwa hakuna kitu kama Kenya. Kenya imechukua mapande ya Tanzania, imechukua pande la Ethiopia, imechukua pande la Somalia, ndio ikapatikana hii Kenya.
Kauna.
Na hata wenyewe wanaweza kubear witness au wa Somalia, nusu pale katikati ya Kenya ilikuwa inaitwa NFD, Northern Frontier District. Ya kwa ya Somalia ya nani kwani? Hakuna kabila nyingine ya Somalia, which means ilikuwa Somalia. Ni Kenya ilibambua ile Mwingereza.
Katika kuweka hii mipaka. Na sasa aliweka fitna. Alikuwa Mwingereza hapa kwenye hizo zipande pande alizonazo, hicho kisitu alichonacho, msitu alionao, apigana na Mjerumani Tanzania. Sasa akaenda Somalia akaomba msaada kwa Wataliani, msije na mimi nitawapatia sehemu
Ya ardhi
ya ardhi. Na wakati huo kulingana na ile kesi ambayo iko ICC saa hizi kuna kesi ya ICC imeamuliwa moja ya bahari, bado moja ya ardhi. Somalia wameshtaki manake kesi iko ICC. Baada ya hivyo inakaboda ile map ni kuanzia Dar es Salaam point mpakani kule wa Kenya na Somalia mpaka Kilifi, ndio magano walioagana Mtaliani na Mwingereza, amsaidie kupigana na Mjerumani pale kuna ile pande la Tanzania, Tanzania afanye Kenya kwake.
Uingereza.
Sasa hili halikuwa, kwa vile halikuwa, Wasomali wenyewe katika historia yao kumbukumbu zao wanazo ndani ya bunge, wapi wapi, kila wakiangalia machungu, kila wakiangalia machungu. Sasa ushifta ulianzia hapo, walikuwa wanakuja wataka ardhi yao, na ilikuwa haji mtu mmoja wala wawili, ni 300 na kuendelea, kulingana na wazee wetu walivyotuambia. Sababu haya mimi nimeyatoa, mzee yuko mpaka leo Kiunga hapo. Mimi nimezaliwa kwenye jahazi kwenda kule ng'ambo, ndio halati yangu, yani anti yangu ndugu yake mamangu ndio naye yuolewa na huyo mzee.
Lakini miaka hiyo ya miaka 60 mwanzoni, Umoja wa Afrika uliamua kwamba ile mipaka iliyorithiwa ibaki hivyo hivyo. Maanake kuna sehemu ya Tanzania ambapo utakuta kuna Wakuria, kuna Wamasai na makabila mengine mengi yako Kenya na Tanzania.
Masai.
Kwa hivyo ile kudai kwamba sehemu ya Kenya ilikuwa ni kuchora upya ramani ya Kenya na ramani ya Somalia. Ndivyo manake inavyoonekana kwamba lengo lilikuwa ni kuchora upya ramani, licha ya kwamba kulikuwa na maafikiano ya bara la Afrika kwamba hii mipaka japo imeletwa na wakoloni ibaki vile vile.
Sasa wale hawakukubali, na ndio maana kesi yao mpaka sasa hivi tukizungumza mimi na wewe iko ICC. Ya bahari shamuliwa, bahari ni kuanzia Dar es Salaam point mpaka Mauritius ya Somalia ile, washahukumiwa na ICC, ishapewa wenyewe.
Sasa tuendelee.
Sasa kwa ajili hiyo wale mashifta hakuna siku wameingia usiku. Mashifta wale wataka ardhi yao, hakuna siku wameingia usiku, ni mchana kweupe, saa 4 mwadhini tushapokea ule wa kwanza, huu mwingine ni wa kuchelewa. Ni kwamba walikuwa wataka ardhi yao kama walivyoambiwa ndani ya bunge lao ama ndani ya himaya yao. Kuna ardhi yetu sisi kuanzia Dar es Salaam point, manake ambao ni yao kutoka siku hizo pale mpakani pale mpaka huku Kilifi. Sasa wale walikuwa wanakuja kikweli wanataka hivyo, manake mpaka waliwahi kuwaua baadhi ya wazee wetu ambao walikuwa ni askari wapandisha bendera, hawataki bendera pia ipandishwe na Bajuni, wakawa wakali namna hiyo. Tukitoka hapo, shifta wa halali, huo ulikuwa shifta wa halali, maana walipeana miadi, mmoja amekeuka miadi, breach the contract. Sasa ni vile nitakavyoamua mwenyewe nitafanya nini. Sasa ikachukuliwa advantage ile shifta ikachukua, kuna watu walichukua advantage, walichukua advantage kiasi cha kwamba sasa ilikuwa ushifta si mambo ya ardhi tena, ni biashara ya pembe za ndovu. Na wakati huo pembe za ndovu na Somalia yenyewe kiasili ya ili bara la Afrika ili na dunia nzima, kulikuwa hakuna mji ambao kwamba una control biashara vizuri ama unapeleka biashara vizuri kama Somalia. Utatoka utoka hapo lazima uguse Somalia kufanikiwa kwako.
Biashara.
Kutaka kukimbia pirates, kutaka nini? Tokea siku za nyuma hizo tutolewa habari hiyo sisi. Nafahamu sio? Sasa ikawa walipokuwa wanakuja wale Kupigania ardhi, wakaona pia kuna rasilimali mzuri. Kwa sababu wakati huo 74 mimi nimetolewa Ngomeni kwenda kusoma skuli Kiunga, tumepanda kwenye tipa, na ikumbuka kama leo ni tipa rangi ya manjano, kwa sababu ilikuwa ile gari ya kuinuka kumbe kumwaga vitu. Ilikuwa barabara ya tengezo ya Samuel kule kwetu. Tumepita pale barabarani, yani tulichelewa na safari, tulitoka kama saa 8 hapa Mokowe kuingia Kiunga saa 4 usiku, na kitu kingine hatukushikwa na mvua, matope wala chochote. Yani kutembea ndovu wapita, huwezi kwenda mbio, ni tiki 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 tiki, ndovu kibao. Kuna sehemu kama kilomita 10 na ni gari ende hivi tu tiki tiki tiki, maana ukigonga ndovu akikasirika, hakuna lori, hakuna meli, hakuna chochote. Ni wasairi wao wapite kwanza na kelele zao ndio utembee. Ukienda jeshi ingine iko mbele, kulikuwa na ndovu ajabu. Sasa ikatukula advantage mara mbili. Advantage mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Walokuja kutaka ardhi yao wameona kuna rasilimali mzuri huku, wakageuza mbinu sasa, baadhi wakaona sasa kufanya biashara sisi, ndovu kwao hamna. Na ile bara limebeba ndovu ajabu, kama hivi nikueleza hapo. Mtoto mdogo mimi, lakini nilikuwa nakumbuka kama hivi leo. Baada ya hapo nayo biashara ikanoga. Biashara ikanoga.
Kanoga.
Sasa biashara ikinoga, shilingi inapanda ngapi?
Mbili.
Ni bahati mbaya sana lau utazungusha shilingi isimame hivi ikupate na upande wa tatu. Shilingi mara nyingi pande ni mbili na upande huu wa pili, yani Kenya yenyewe nao ikawa kuna wafanyi biashara ya pembe.
Ni mbili. Fanya biashara.
Hasa ikashikanwa. Sasa kusafirisha ile pembe ile baharini sawa, utategemea majahazi, utategemea nini, utategemea nini, lakini huku barani utategemea kitu gani? Na wakati huo magari ni machache. Kwa hiyo ikawa kuna kutumika baadhi ya magari ambayo kwamba haina ladha sana kusema magari gani. Na wenyewe magari sasa ndio waligeuka kuwa ndio mashifta. Wakati wa usafiri wa pembe wafanye uchafu mijini kule, ndio watu wavuke ng'ambo, ndio magari yakienda wasione, wakajua mapema. Lakini Mungu si Athmani, tulikuja kujua. Kama hawakujua wazee wetu, tumejua sisi. Hii ndio ilikuwa njama. Fanya fujo, watu wamelima mahindi ya kiuno, bunduki usiku, do, do, do.
Nafurishwa.
Wanawake washikwa, fanya hivi, fanya hivi, watu wataenda wapi? Visiwani. Nda visiwani, magari yajaza pembe mpaka kule juu, chalo safari, ndio usafiri wa pembe.
La.
Hii ndio asili ya shifta.
Sasa na
Shifta ya kikweli, shifta ya kirongo. Shifta ya kikweli taka ardhi yetu. Shifta ya kirongo imetumika tu kama advantage, ni hii shifta ya biashara ya pembe.
Katika bara la pwani, sehemu za Wabajuni walikuwa wakiishi sehemu zipi wale walioathiriwa na hivi vita vya shifta? Walikuwa wanaishi miji gani?
Vita miji ni mingi na sasa haiko tena. Miongoni mwa vijiji hivyo ni Shakani, Kiunga, Mumbore, Rubu, Simambae, Mbundeni, Ashwei, Matironi, Mkokoni, Vumbe, Sadani, Kiangwe, Ndununi na Bodhei na vinginevyo pia ambazo haziko hapa. Maanake vijiji vilioangamia ni karibu 30.
Yaani viliangamizwa kabisa kabisa.
Kwesha haziko tena hizo hapa duniani. Maanake tukisema Shakani, Shakani ikiangamia mimi mwenyewe naiangalia. Mimi ni mwalimu. Nafundisha.
Ishakani ikiangamia
94. Mimi ni mwalimu 94 na 5 na 6 na 7 hapo. Kama hivyo. Ishakani ikiangamia mimi naangalia. Mambore sasa ndio yaenda zake. Mimi naangalia ambao ni kwetu mimi Mambore. Ikiangamia mimi naiangalia hivi. Kwa sababu gani naiangalia? Ishakani nikupe Ishakani kwanza, kijiji cha kwanza. Ishakani ilikwisha si wakati wa mashifta hao. Si wakati wa mashifta wale wa ukweli wala hao wa urongo wa pembe za ndovu. Ishakani ni mambo ya kisasa. It's a modern injustice. Kwa sababu ilivyotokea ni kwamba Nakumbuka mpaka majina, japokuwa si uzuri kuyaweka uwanjani, lakini kulikuwa na mkubwa wa usalama wa pale Shakani, alikuwa anawakera sana Wasomali, na Wasomali mpaka ilikuwa wazi kufanya biashara, wakija Kiunga Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu Alhamisi, Jumatatu Alhamisi. Hivi ndio walikuwa wakioperate biashara zao. Sasa biashara kubwa ilikuwa imenoga sana ilikuwa ya miraa, lakini hata maziwa, sabuni za Omo, nini pia zikibebwa. Sasa ilikuwa ikipita ile msafara miraa ikija na ndege Kiunga, alafu ilikuwa na gari za wale wa Somalia wakaenda kuuzia kule Somalia, ambapo jambo lenyewe mpaka sasa hii limeshika kasi la miraa. Sasa kile kituo cha usalama pale kikichukua kitu mpakani, kama ni kastamu ni nini, ni halali ni haramu, watajua wenyewe, fahamu sio? Sasa iliendelea mpaka tukasikia ile Shakani kugongwa na kumalizika, ikawa ndio siku hiyo sasa gari kituo kimepigwa kile, akauawa koplo na baadhi ya askari. Koplo na baadhi ya askari. Sasa baadaye habari iliyotoka ni kwamba wale askari ama ni mkubwa ni nani, alikuwa na mchezo na bibi za wenyewe kutoka Somalia, mbali na chochote amepata, kisha na mabibi pia achukue. Lakini haswa ile kisasi kilolipwa ilikuwa ni kwamba alipewa kiwango fulani, akasema hakitoshi. Yule bwana akakasirika, akamwambia mwatinie mzigo wote, lakini atalipa na faida juu. Si ameshika mali yangu eh. Pewa boksi la maziwa, pewa pesa kile kiwango alichopewa, ameshika basi sasa hiyo mzigo wote mwacheni yeye, lakini atauregesha kesho kutwa. Na ilikuwa hivyo hivyo Jumatatu kwa Alhamisi.
Walikuwa wanapiga vipi mji wa Ishakani? Walipiga vipi? Ilikuwa ni bastola, ilikuwa nini?
Ilikuwa ndio Shakani ni mambo ya ajabu, kwa sababu kulikuwa na gari za kufanya biashara pale za kutoka Somalia, kulikuwa na pickup, alafu kulikuwa na lori. Yule mwenye pickup akipita, jina nimesahau, ndio Bashiri pengine kama hivyo, akapita akawata salamu pale kwa kituoni pale, akamwambia jamaa, nitawaambia kitu kimoja, hata hivi ninavyozungumza hivi kuna hatari imewakabili nyinyi kwa kile kisa cha juzi, kushika miraa ya watu na mzigo wa watu, maziwa na sukari na nini. Hivi tuzungumzavyo hivi kuna hatari. Ikapita ile. Ilipokuja lori, na lori nayo inakuja na watu, yani lori si ya biashara, biashara ni wale watu. Kuna mtu amepata na mzigo wake, mwenye mtandio, mwenye viatu, mwenye saa amebeba, haja kuuza Kiunga, urudi ende. Alipokuja lori wakatoa habari kama hiyo. Tena wale wenye lori, mmoja akasema mimi nimeona si mbali, hawako mbali. Askari mmoja alikuwa sharpshooter yeye, mlenga shabaha mzuri. Akauliza wako wangapi? Akaambiwa sisi tumeona wanne. Ile lori ikiondoka pale kituo cha usalama cha Shakani pale, alafu mbele yake kidogo ni shule hata mimi nilifundisha Shakani Primary. Ile lori haijafika pale, yule aliyosema hao wanne hawanitoshi peke yangu ashakula risasi, ubongo huko kwa ukuta.
La.
Kwenye handaki za wenyewe. Wao wana handaki wamezichimba kule kando kando za udongo. Ile lori haijafika wapi? Haijafika skuli ya Ishakani Primary. Yaani itoke hapo ndio itoke mji ende zake Kiunga. Ule askari alosema mimi hawa hawanitoshi wanne, wacheza draft pale, hawana wasiwasi.
Ilikuwa chini.
Bongo ziko ukutani. Lori haijafika pale skuli. Na koplo ambayo sasa yeye ndio alikuwa yotafutwa. Walikuja walifuata ile barabara alafu kajigawanya nusu, wakaja hapa ambapo pameshabiana bara na hii kambi, hii kituo cha wale askari, na mwingine azunguka wa baharini akaja kukaa direct kwenye handaki kule. Wawili wakakaa pale, wawili wakakaa nyuma vile ilivyoelezewa. Wanamtime koplo. Lakini wakati huo ule bongo. Sasa koplo ametoka pale hapa mbele hapa kwenye barabara, Yuenda nyumbani kwake. Kwenda kule bibi yake ameshukua bunduki tayari kwa dirishani. Yeye koplo wakampata sasa, ndio yenda kwake. Wale wawili walikuwa pale ndio wakamjia hapa. Ndio wakaanza kumpiga marisasi, wakamsomea kwanza. A B C D wewe, A hivi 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 wewe, risasi ding ding. Wakamaliza hivyo. Hivi ndivyo ilivyokufa Ishakani.
La.
Maanake ilisababisha balaa kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna wakimbizi. Naamini kulikuwa kuna wakimbizi. Ilikuwa ni mtu maarufu wa biashara pia yeye alipata tabu sana, alisumbuliwa sana. Akichukuliwa kwamba kama katika uchunguzi kama yeye anajua ile story, alijua kutafanyika nini. Alichukuliwa kama hivyo.
Sasa watu waliotoka Ishakani walienda wapi?
Watu walienda Shakani, walienda Shanga. Ndio kuna Shanga Ishakani, Shanga Rubu, na hawakwenda pale Shanga. Hii walienda Siu. Lakini nimekuambia kulikuwa na empires zamani. Siu ilikuwa ni empire, na Siu wanasema wao sio Wabajuni. Kwa sasa ilikuwa ni shida ukezi na Wabajuni. Kwamba endeni kule. Kama mfano mzuri nikupatie wa Lamu. Lamu vita vya Pate na Manda, ama Lamu na Pate, walipokimbia wale Wapate kuja hapa Kiras Kitau, wakaona hivi vita vitatupata hapa, kwa sababu vita wenyewe ilikuwa tumika ile mabomu ya Kiarabu yale ya kupiga ile Arsenal. Hawa wakakimbia wakavuka hapa. Mfalme wakati huo anakaa kule Uyoni. Wakaenda kutoa ruhusa ule mfalme akamwambia nendeni kule ili waende Shela. Kumbe ndio alikuwa anawapatia treasury ya Lamu, hakujua. Na wengine wakakimbia Shela wakaenda Matondoni. Hao wote walitoka Pate Matondoni na Shela, watu walitoka huku. Walikimbia vita huku, ama walikuwa wakatakwa wakavuka hivi kuja kutaka ruhusa, maana kule alikuwa hakukai mtu. Ndio mfalme akamwambia nendeni kule. Sasa hivyo hivyo wale watu wetu walipokuja hapa Siu, ule mfalme wa Siu hataki watu, hataki wageni. Ndio wale waliotoka Rubu ndio wakaenda Shanga Rubu, na wale wa Shakani wakaenda Shanga Ishaka, na hawa wawili hapa hawapambani. Hii Shanga Rubu na Shanga Ishakani hawaelewani, na ni watu walikuja wote ni wakimbizi.
Ishakani.
Mfahamu bana? Hivi ndivyo ilitokea Ishakani. Kisa chake ni hicho.
Na Mambore
Ndivyo iona mimi. Mambore, mimi ni mwanafunzi wa madrasa. Nasoma madrasa, sijaja secondary. Sasa kawaida mfungo sita huwa kuna maulidi, sherehe ya maulidi, kuzaliwa kwa Mtume. Sasa kuna kitengo maalum ambacho chatokana na hili riadha, tuanza maulidi Kiamboni, Somalia, twaja Ishakani, twenda Kiunga, ndio twende Mambore, twende Mkokoni, alafu tumalizia Ndau, wa Kiunga wanarudi Kiunga, wale watu wa Lamu wanarudi zao Lamu. Sasa siku hiyo ni historia nayo ndefu mpaka univumilie.
Niko.
Mbali na huo ushifta huo, kulikuwa na pia kulipa kisasi, chuki. Kulikuwa na Msomali mmoja ama Wasomali wawili wana mwanamke mmoja. Sasa yule Msomali wakifanya kazi kwa Chief Tora, Bwana Tora Kiunga shambani. Akawa kuna mwanamke ametoka Somalia amekubalika kuketi hapa kwa sababu ana mumewe na yafanya kazi kwa chief. Kakaa pale. Alafu akaja mwingine kudai kwamba huyu si mke wake, ni mke wangu mimi. Chifu akahandle ile kesi vizuri mpaka ikashindikana kiasi cha kwamba chifu akaona amtoe huyu mtu wake hapa kwa sababu itakuja balaya, akampeleka Mambore kwa mzee wetu, mzee wangu mimi haswa anaitwa Alikesi. Akampeleka kule shamba la Alikesi. Na mle mke wake pia mbebe wapi? Kule. Ule bwana akasema bado hajaridhika na uamuzi huo, bado ule mke ni mke wa
mke wake.
Sasa baadaye ikafanywa kesi, ikabidi ule mwanamke aregeshwe kule Somalia, aende kwa mume wa kule. Sasa ule bwana alikuwa amepewa yeye mwanzo, akasema mimi sitokubali. Kwa ile akaacha kazi ya shamba kule. Sasa yeye katika fikira yake alosababisha hali ni mzee Alikesi, mzee wetu.
Fikira yake huu ni Alikesi tu ndio amesababisha mke wangu atolewe aregeshwe kule.
Mtolewe.
Sasa akakimbia. Kimbia akaenda zake miaka na vikaka. Akaenda zake huko akapotea mpaka akapata ajali, akapigwa risasi ya mkono nafikiri aka sisi tumuita Ahmad Kikono, alikuwa akiitwa Ahmad. Alipata ajali huko msituni na majeshi kwa kwenda Pembe. Sasa huyu ndiye alikuja kuivunja Mambore. Sasa sisi chakula kile kitapikwa cha maulidi kile kimenunuliwa Kiunga, hakuna maduka makubwa Mambore. Mepelekwa mchele, maviazi, nini na hayawani pia atatoka Kiunga apelekwe kule. Ili kapikwe chakula kule, ameshapelekwa hayawani. Mara usiku balaya. Mambore imeingiwa. Mambore imeingiwa. Nani huyo? Msomali amewashika, wameingia mashifta, waitwa mashifta wote. Hata wawe ni vipi, wameingia mashifta, wametukua wanaume wanaswali magharibi swala ya saa 12 ile. Wakawafungia wenye nyumba moja, wakitoka msikitini waambiwa ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa. Na wewe mwenyewe ameshika bunduki na uko na ni kikono. Kisha yuasifu yuasema na kikosi huko ndani mimi msituni. Kwa ile watu ilibidi waridhie badala ya balaya. Badala washazoea kutoka nyuma za mashifta wenyewe. Huu ulipa kisasi tu kumbe. Akasema wapi mzee Alikesi? Kaletwa mzee Alikesi. Wapi watoto wake? Wakaletwa watoto wake. Haya, wanawake wote nyumba moja, leteni vitu vyenu hapa, madhahabu nini, akakusanya. Kisha akasema apikiwe sima na chai. Kapikwa sima na chai, watu kwa wapeleka, akisema kwamba walipekea kikosi chake, kumbe hana yoyote.
Ni peke yake.
Wako watu wanne watano hivi. Yeye alisema na jeshi haswa, pikwa sima masufuria kwa masufuria. Kumbe ile sima ilionekana asubuhi, yuenda kuita wenye mnazi na chai wamwage wenye mnazi. Mashimo ya mnazi, mnazi mchanga wa kukula shimo. Ndio watu waligundua asubuhi kumbe. Sasa akamtukua mtoto wa Alikesi aitwa Muhammad Fedha, Muhammad Alikesi, lakini sio Muhammad Fedha, na rafiki yake Abdul Haruni ambaye ni ami yangu mimi, ni ankoli yangu, ndio alibeba mzigo kwa sababu kisasi walipo Alikesi kwa kufukuza mwanamke. Akazungumza waziwazi, akasema wewe mzee ndio ulionipokonya mimi mke na hichi ndio kisasi chako. Kwa ile chakula cha maulidi chote kikaenda wapi? Na ndio Mambore imeisha, watu wa Mambore wakaja Kiunga.
Na Mkokoni je?
Mkokoni iko mpaka sasa.
Mkokoni bado.
Haijavundika.
Kiunga je?
Sendeni Kiunga iko still toka siku hizo.
Kiunga.
Kiunga haijavundika.
Sasa
Kiunga imepokea waliovundikiwa Shakani na Mambore na Rubu, ndio tuko nao Kiunga.
huwa nasikia kuna watu walihamia mahala panaitwa Bangladesh.
Bangladesh hizi ni ziko Mkokoni. Wale si Wabajuni, ni Waboni.
Waboni pia waliathirika na hivyo vita.
Waboni wao si waathiriwa kijumla. Bali wamekuja kutafuta maisha. Pale wameajiriwa kambi ya mzungu, pale ile kambi ilikuwa ikifanya kazi kabla ya mambo ya Al-Shabaab. Maana yake tulitoka hapo sasa kuna na Al-Shabaab sasa. Tukitoka kwenye ushifta tumetoka kwenye Al-Shabaab. Wale sisi kutokea siku hizo ugandamizwa tu shifta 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 shifta, watu fanya biashara zao. Sasa hivi tumetumia Al-Shabaab Al-Shabaab Al-Shabaab, hatuelewi sisi, hatujielewi basi sasa. Na hii ndio athari sasa ambaye imemwathiri Mbajuni. Yeye ametoka kwenye vita kutokea siku hizo, hii miaka 60 ya uhuru sisi hatujui uhuru. Hatujajimiliki kabisa, hatujajimiliki. Hatujajielewa singi na nani. Tutukue mfano mzuri tu saa hizi. Ulimwengu wa sasa huu, barabara ya Kiunga imefungwa ile mwaka mwangapi sasa? Karibu miaka 20 barabara haifanyi kazi.
Hakuna mtu anaitumia.
Na sisi ilikuwa tuwapeleka tani 7 za samaki kwa siku 3, tuwapeleka Mombasa. Sisi samaki hawa zi chuchuchuchu hizi. Samaki grade 1 samaki ni mafileti wale. Whole fish.
Kwa nini barabara imefungwa?
Tumeambiwa ni usalama. Hakuna usalama.
Kwa sababu ya usalama wa Al-Shabaab.
Kwa sababu ya Al-Shabaab. Hasi sasa Al-Shabaab wao kwao amani, sisi ambao Al-Shabaab wamekuja kuingia msituni kwetu wakaenda zao, dhiki mpaka leo. Hatujielewi. Sasa hivi tani 7 siku 3. Tani 7 siku 3, tani 7. Kilo 7,000 yatiliwa lori yapeleka Mombasa, pesa tele ndani ya mji. Hili ni jambo hata mimi mwenyewe nimemwendea gavana nikamwambia wewe usijenge hospitali tafadhali. Tuelekeze mbinu ya hii barabara yetu ifunguliwe, pesa tutakuwa tunazo, wagonjwa wetu tutapeleka Aga Khan Nairobi.
Tutapeleka gahani wapi?
Nairobi.
Nairobi, lakini barabara yetu ifunguliwe. Kwa sababu nikwambia hapo nina ushahidi kamili. Wajomba zangu wawili wamekufa, tumewapeleka hospitali, tumbo zao zimeshikana na mti wa mgongo. Tumepeleka hospitali, waambiwa hana maradhi yote hawa. Kumbe ni mastress na mafatigue kwamba shughuli zao haziendi. Wenyewe wamezoea kujituma. Bajuni hapa si mtu mvivu, Bajuni amezoea kujituma. Kwa kule kwamba wazazi hawajitumi, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wameketi tu nyumbani wamejikunja kunja, wakaenda paka tumbo zao hata kitakula ukiwapa kula pia hawataki. Paka zikashikana na mti wa mgongo, wamekufa. Daliba Kupe amekufa juzi juzi, na Yusufu Mara akamfuata, ni wajomba zangu, maami zangu. Wajomba zangu hawa, kwa sababu hawajitumi. Kwa sababu gani? Barabara hakuna. Sasa Kiunga, ati samaki wa Kiunga hutolewa kwa kula. Kula ya kilo 34 na kula ya kilo 51. Ati mtu wa Lamu yapeleka kule apimiwa jauzi hapa Lamu. Na sisi tupeleka tani 7 Mombasa. Pesa tele ndani ya mji, hatuna wasiwasi. Sasa hii watoto hata hawajielewi. Na ndio mpaka juzi imetokea mpaka kumeuanwa huko. Sababu ya stress. Kuna kazi ya kufanywa.
Naona kana kwamba hii dhana ya ngomeni, manake ngomeni ni mahala ambapo kidogo ni mahala pa kujihami. Kwa hivyo tuna ngomeni Kiunga, tuna ngomeni Malindi.
Ngomeni Malindi, ngomeni Mombasa. Ngomeni ziko mbili.
Oh.
Nikasikia juzi pia Ukambani kuna ngomeni, lakini sijai master vizuri.
Hii ya ngomeni ya
Ya ngomeni ni watu wa Kiunga, Kiwayu, Kizingitini ndio utapata kwa wingi pale Bajunzi wale settle pale.
sehemu za ngomeni ya Malindi.
Ngomeni hapa Gongoni. Hapa kwenye chumbi hapa. Kule baharini kule. Maana inaitwa Ras Ngomeni ile.
Ras Ngomeni. Kwa hivyo utakuta Wabajuni wengi sana huko.
Bajuni kutoka Kiunga, Kiwayu, Kizingitini ndio utapata kwa wingi.
Walienda vipi huko?
Ni sababu ya vita. Ndio kama mimi mwenyewe nilienda hivyo nilivyoenda. Nilienda kulelewa gasi kwanza, shangarudishwa Ngomeni.
Kwa hivyo ni vile vita vya nini? Vita vya Shifta vya
Shifta za miaka ya 64 mpaka 67.
hii ya ardhi hii, sio ya uhuni, hii ya ardhi.
Ndio walikuwa wanasumbua. Sasa hii ya uhuni.
Hii ya uhuni.
Hii ya uhuni. Maana yake ardhi hawashughuliki na mtu, wanakuja tu wa warning kumwambia dio na askari wake na machifu. Dio askari wake machifu. Kadhaa mwambieni mtu wenu atupe ardhi yetu. Kuanzia Dar es Salaam Point mpaka Kilifi. Kwenda zao wale.
Kuna
Lakini sasa katika ule msafara unajua watu ni 300 nilikwambia. Sasa kuna watu watano pale walionaona ndovu ule, maana yake walikuwa na miguu, hakuna magari. Ni miguu. Kuona wale ndovu, maana ndovu mpaka Ishakani, Kiunga yenyewe tukisoma primary hizi ndovu yuwapigwa pale shule haswa.
Wa.
Ndovu yuwapigwa shule.
Ameingia shule.
Apigwa na askari wa game. Ndovu ule ambao uleta matatu, ndovu wakubwa ajabu, sio bibi ndovu wa sasa hivi. Ndovu utafikiri ni skuli, akiwa amesimama upande ule wa pili utamuona kwa ukitokeza. Yule ndovu yule.
Lo. Kwa hivyo katika hivi vita watu walikuwa na yani kukabaki mahame.
Mahame.
Kukabaki mahame.
Hizi sehemu nyingi ni mahame. Sehemu nyingi nyingine nakwambia majina yake sina. Hazina majina hata hatukuyajua sisi. Vijiji vingine. Sasa maana yake ni kama vile nilivyokuambia Ishakani ni mahame saizi. Watu wako kiasi ya wale ambao kwamba imeshindikana kama Palestina, kuna Palestina sema afadhali kufa hapa hapa.
Na kulikuwa na mji,
Hata nisiwe na nini, nisiwe na chochote.
kulikuwa na mji sijui kama bado kulikuwa na mji ulikuwa ukiitwa Omo.
Omwe.
Ome, sijui Ome
Omwe.
ama Omwe. Omwe.
Omwe haiko kwetu.
Iko wapi?
Omwe iko huku Tana River. Sasa nikikuleta katika historia kamili sasa.
Aha.
Hao Wagala wale wa empires wale.
Wale Mgala muue na haki umpe.
Maana haki umpe wale wenyewe wale. Pamoja na hawa wenye kutaka ardhi yao. Walivyokuja kututoa sasa kule, sisi ndo tukatoka tukaja hivi. Sasa ndio ikapatikana Gema, Gikuyu, Embu, Meru na Akamba.
Meru.
Wao pia walitoka huko, kutoka huko. Wagiriama walitoka huko. Walikuja wale. Sisi tulitoka kwetu kule. Lakini hawa ni watu wakuja fanya biashara, sababu soko kubwa simekwambia Somalia ndio ilikuwa kiunganishi kikubwa cha dunia nzima, the whole world. Somalia. Sasa walikuja tu kwa biashara. Sasa hapo tulipotolewa Watu wa Shungwaya sasa. Tuwajai kama watu wa Shungwaya sasa. Potolewa tukafuatana pamoja. Ndio wale jamaa walipiga Wabajuni walishika bahari. Ndio sisi tuko baharini mpaka leo. Wagiriama na wenzao wengine wakashika juu kidogo, ndio minazi unaona walikuja nao toka Somalia, sababu toka India hii. Ndio wakapanda panda minazi, ndio wana minazi tu Giriamani kule, sawa.
Sehemu za Kilifi.
Alafu Wasanye wakashika Sanye land, ile Sanye Plateau mpaka kwa Wakamba kule. Alafu Wakikuyu na Wakamba yani wakashika juu zaidi, wakapitia Tana River kule. Ndio maana ule mzee mmoja alikwenda kutungilia hivi akaona ile Mount Kenya. Walikuwa hawako mbali sana. Wajua Mount Kenya haiko mbali na Tana River.
Hayupo.
Unaona, so walipotungilia kaambia wenzao, jamaa, mwajua hivi vita hivi hawa waja kutushika hapa hapa sisi. Tuchongeni hapa sisi. Ndio wakachonga wakaenda Mount Kenya.
Mount Kenya. Kwa hivyo wote walikuwa wanatorokea Wagala.
Sote Wagala tu peke yake, watu wabovu. Wagala ni watu wabovu sana.
Manake tunasikia katika hizi tarehe ya eneo hili kwamba kulikuwa na shujaa mmoja akiitwa Fumo Liongo akipambana na Wagala mpaka wakaja baadaye wakamuua.
Fumo Liongo.
Lakini kuna watu wanasema oh, huyo Fumo Liongo alikuwa Mbajuni, mwingine anasema alikuwa Mpokomo, lakini labda ni kizazi hicho hicho ni
Hatukuzalikana na wao sisi. Fumo Liongo hii Lamu yake. Hii Lamu ya Wapokomo. Halina siri hili. Hili halina siri kabisa.
Hii Lamu ilikuwa ni ya Mpokomo.
Haina siri. Hakuna siri kabisa, hakuna siri. Tunayo mengi sana.
Kivipi?
Ila tu kutaja taja.
Hebu niambie kidogo inakuwaje?
Lamu ya Wapokomo.
Kwa sababu akina tuseme kabla ya mataifa mengine kuja ilikuwa Mpokomo bado yupo.
Kwani huyo mfalume alikuwa pale Uyoni? Mwarabu? Mwarabu Mpokomo mwenyewe. Akamwambia wale waende kule. Sasa hawa walitangamana na Waarabu pia. Walitangamana na Waarabu. Ndio ikapatikana hichi kizazi cha vijoho, wenyewe huita vijoho. Sawa sawa. Ila wana siri. Halina siri kwa sababu taswira ya miili yao, maumbile yao, nywele, kila kitu chajieleza. Si kama wale Wahindi tuwaita golo.
Kwa sababu Waarabu walipokuja walikuta watu huku, sio?
Kabisa.
Hawa watu walikuwa ni kina nani? Walikuwa ni kina nani hasa?
Ehe, watu wenyewe asili ni Wapokomo. Lakini kisha kupatikana na wageni kutoka Komoro. Toka wale walikuwa wanapigana pia, ni vita hivyo. Vita walikuwa vinaitwaje? Ni Wakomoro kwa ufupi. Walikuwa wanapigana ule kwao na wakakimbia vita.
Kaja huku.
Wakaja Tanzania kwanza. Walipokuja Tanzania ilikuwa Nyerere hajajua. Nyerere alipojua alisema hapa watieni kwenye mitumbwi haraka waende mbele huko. Wakimbilia huko ndio wakatokea mpaka huku Lamu huko. Kule hakukubalika sana na waliporudi baadaye pia ikawa ni balaa kule. Ndio hapa Lamu lakini ikawapokea. Unajua watu wa Lamu walikuwa ni wazuri, ni hao Wapokomo. Hawana vita na mtu. Ilikuwa si watu wa vita. Kina Fumo Liongo si mtu wa vita. Lakini vita ukivitaka utavipata. Kama Bajuni. Bajuni kwa vita hakuna anamweza. Isipokuwa utamuona ni mtu dhaifu, sio dhaifu, ni let go. Bajuni tumia sana let go. Kitu kama kina maana na yeye kule mbele, akiachia upepo hichi kiende zake hichi.
Anaachilia.
Lakini ikiwa ni sasa ni shughuli ni hii, basi Bajuni hajali.
Miji ya Bajuni ilimalizwa. Huwa kuna tamaa ya watu kujenga upya ama kurudi huko.
Hivi juzi juzi wiki iliyopita hiyo kesi imetupwa. Kesi hiyo ya kutetea imetupwa. Sasa imetupwa juzi Malindi, sio ni Mombasa, Malindi. Imetupwa hiyo kesi, imeambiwa haina ushahidi. Mwenye alikuwa na kesi kule amekuja kwa hapa Lamu, nikamuuliza, umekuwaje bosi? Sisi tumejenga tamaa kubwa pale. Akasema wakili wake hakumsavu yule respond. Sasa nikamwambia udhaifu gani umefanya wewe? Ilikuwa ufuate mpaka ujue yule amekuwa served, umuulize yule wakili wako wewe.
Amepata.
Sio wakili wako kwamba nimeshansavu uamini. Akuoneshe bwana nimemsavu amenitia saini hapa. Sasa hii kesi gani sasa kutoka miaka hiyo tupigana sisi tuna tamaa tapata, amekuja kesi limetupiliwa mbali.
Ya kutetea hiyo, lakini mimi sioni dalili kwa sababu dalili zenyewe haziko karibu na sisi ya kwamba kuna watu watarudi kule, kwa sababu Uhuru alijaribu, lakini kama tujuavyo Uhuru alikuwa mwanasiasa.
Rais Uhuru.
Rais Uhuru Kenyatta kwa mwanasiasa, na mwanasiasa yote kwanza ni mambo ya kibinafsi kwanza.
Maslahi.
Kwanza anajiangalia kibinafsi. Sasa alikwenda kule akabatizwa, akabandikwa jina yuaitwa Obo, sasa hii anajulikana kama Obo. Amepewa eka 1000 za kupewa tu, hakuuziwa, amepewa tu, na yeye huu ni Mbajuni. Kwa sababu gani?
Ampewa sehemu gani? Ampewa sehemu gani?
Rubu huko, sehemu za Rubu huko.
Ampewa Rubu.
Hata amewajengea wale vijumba viwili, akapata na chakula, hati watu warudi. Watu wako Kiunga vile vile, aliko Malindi huko Malindi vile vile, aliko Lamu huko Lamu vile vile. Sasa imeingia fitna ya kwamba kwenda kupimwa Chake Chake, sijui title deed, mother title deed, Chake Chake, kusiasa niyo inaendelea sasa hivi. Lakini hatukuona natija yake sisi. Uhuru kuitwa Obo wala kwamba ametufariji sisi. Ni kuzidi kugandamiza historical injustice. Udhalilifu wa historia kwa Bajuni. Kwa hiyo mpaka sasa imeingia kimodern. Sasa hii yafanywa kimodern sasa. Hata title deed. Hii inaitwa modern injustice. Mimi nachukulia hivyo kama Mbajuni.
Sasa nataka nikupe swali la kwenda kutafakari huko mbele.
Aha.
Asili ya neno shifta. Hili ni neno ni lugha gani? Hiyo ni uende ukitafakari huko mbele kama huna jibu lake.
Sawa.
Kama ni Kisomali ama ni lugha gani?
Ni uzuri. Ni uzuri.
Hilo ni swali tutaenda kulifikiria huko mbele.
Ni swali zuri na tutalipata ufumbuzi wake.
Lakini huku naambia katika familia yako, mama ndio umenitajia ndugu yako na mzazi kwamba wamefariki wakati mmoja. Kuna ndugu zako wengine ambao mmekuwa pamoja?
Ni wengi. Sisi tulizaliwa 11, sasa hivi tumebaki watano.
Kwa mama mmoja wa 11.
Mama mmoja baba mmoja sisi. Hatukuwa na mama wa kambo wala baba wa kambo. Hakuna.
11.
Na wenyewe wale wana kindugu pia. Kikazini. Baba na mama wale wana kikazini. First born wetu alikufa Yemen. Alikuwa mwalimu pia. Lakini kuna wakati walipewa inspectorate. Wale nilikwambia ma inspector sasa hivi wanaitwa quality assurance. Kisha wakapokonywa baada ya miaka, wakaambiwa hamstahili kwa hapo, rudini klasini msomeshe. Ndugu yangu alisema msirudi klasini, chalo, akaenda zake Yemen. Yemen ni kwetu kama vile nilivyokuambia. Alikwenda kule akajenga nyumba zake, akafungua kampuni ya mabasi. Alikufa 2021 June.
Juzi kabisa.
Juzi. Alafu second born ambaye alikuwa ni mwanamke alikufa umazazi. Alafu fourth born yuko, mimi niko fifth. Alafu ndugu yangu mdogo yule akafa, mimi nilikueleza. Alafu juzi tena tukapoteza mwingine 2022 September, akingojea matokeo ya kura, alikuwa ni kanali wa jeshi. Ile jeshi mimi sikupata, kumbe alikuwa ni yeye. Mpaka akawa kanali, akawa attached na American Embassy Uganda. Na alikufa juu 2022 September.
Lo.
Mdogo wetu kabisa, wale watano tu.
Sasa huyu alienda Yemen. Maanake umeniambia Yemen ni kwenu. Na umeniambia kabisa kwamba ule usuli wa Bajuni ni baina ya Yemen
Na Madina.
Na Madina.
Katikati.
Yemen na Madina. Halafu kuja kushikana na Uhabeshi.
Habeshi.
Sio?
Ndio, hivyo hivyo.
Kwa hivyo Yemen, Madina na Uhabeshi. Lakini mtu ukienda Yemen kweli utakutana na watu wanaozungumza Kibajuni ama wanazungumza inabidi Kiarabu.
Kabisa, kabisa Kibajuni. Sahihi wanazungumza, watoto wake wanazungumza Kiarabu.
Wanazungumza
Hata mimi naandika message ya Kiarabu, mwambia jamaa mtafsiri hapa tafadhali. Wapelekewa, maana kuna wale walizaliwa kule, kuna wale walizaliwa hapa ambao mimi mwenyewe niliwahi kuwalea siku kidogo. Wao watu wa brother. Sasa wao nikiwaambia kama mimi nawaambia mpelekeni huwa nitafsirie. Ule nitafsiria ya Kizungu huyu akwambia hivi. Sasa paka nao nimewazoesha. Lakini kuna Wabajuni na hapa ziko familia za kutoka kule. Maana ndugu yetu kupata viwanja akaambiwa ni venu hivi, Alikutana na Wabajuni kule ambao kwamba wako leo kina Redi hapo kwa hapa Lamu. Hata yeye kwa akileta pesa huku yaleta kwa kupitia kwa kina Redi. Walishikana kule, wako vikundi vingi, watu wa Lamu pia wako kutoka Yemen. Ndio nakwambia watu wa Lamu pia ni kule tu kwamba ni Waarabu na Wapokomo. Lakini wao si kwamba si Waarabu, ni Waarabu na Wapokomo pia. Mpaka ikatoka kizazi, kuna wengine wanajitokeza wazi, kuna wengine hawakwambii, lakini wakikualika nyumbani utaenda kuyakuta yale ya Kipokomo yako.
Katika utamaduni wa Bajuni, mtoto huchukuliwa ni mtoto wa mama ama ni mtoto wa baba?
Kibajuni mtoto kizazi kutokana na mwanamume, baba.
Si mwanamke. Haya, kama ni hivyo basi.
Kwa sababu Bajuni ni Waislamu kwa kuzaliwa kutoka huko tulipotoka huko.
Niambie. Kutoka Yemen na Madina.
Kutoka huko sisi ni Waislamu, hatukusilimishwa sisi. Unafahamu sio? Sasa mila yetu ni ya Kiislamu. Ndio urithi unakuja, utasikia urithi ni baba, watoto wa baba, watoto wa mama hawahesabiwi hivi, kama mko mama kando kando, yaani na kizazi atokana na baba. Kizazi na baba, sababu pati kubwa katika uzao ni baba. Mama ana play role ya kuhifadhi kile kizazi, lakini sehemu kubwa ni ya baba.
Na hiyo kwa hivyo hawa, manake hawa waliokuja huku kutoka Yemen Madina walikuwa ni wanaume, sio?
Ni wanaume, hakubeba wake zao.
Hawakubeba wake zao. So wamekuja huku wamekuta wamepata wake huku.
Kuna wale waliokimbia vita, kuna wale walikuja biashara, ni tofauti.
Vita vya Yemen vile vya Kiislamu
Vita vya Kiislamu, kwa sababu kuna historia hapo kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana vita za kurudi kule Maka kule kwao kule kwa Makureshi, aliomba jeshi kwa huyu Adijuun, aliomba jeshi kwa Adijuun. Adijuun akakubali, huyu ambaye kitatoka kizazi cha Bajuni akakubali. Kisha wakaenda wanafiki kutoka Madina, wakamjaza, wakamtia pressure, akamwambia bosi, wewe umekwisha, utawala wako umeangamia, wewe washikana na Muhammad wewe.
Umeangamia.
Ndio bwana akafanya hofu, kwa vile akaghairi, ndio akavuka sasa. Ndio alipovuka ndio akaja hapo Mkudisho, nilivyo vile nilivyokuambia, akimbia yeye na jeshi lake na watu wake, lakini hawakubeba wake zao. Walipokuja ile Red Sea ikawameza, walizama, lakini yeye aliokoka akavuka.
Kavuka.
Ndio sasa ile kuzama pia, hata mtu alikuwa amebeba bibi hakuja naye, maana ile bahari ndio wamaliza wengi pale. Kuvuka Red Sea ni ngumu, na haswa kwamba wamempromise mtume kisha tena wasifanye ile ahadi. Sasa ndio laana iliwashukia pale baharini pale, lakini Mungu akamjalia akavuka, ndio akatoa hichi kizazi cha Alijuun, tukaitwa Bajuni sisi, yani Banu Juun, watoto wa Juun.
Bano juu.
Kama Banu Israeli ni watoto, Israeli ni jina la Yakubu, watoto wa Yakubu, ndio mfano huu huo sasa.
Sasa unaona kwa nini nilikuwa nakuuliza vile vizazi vya upande wa baba au upande wa mama, manake ni kwamba jina la baba ndilo ambalo lilishika.
Lilishika na ndio shika. Maanake kisu utashika mpini, hushiki machinjio, utashika mpini ule. La mpini ni baba, mama ni mtu wa kutinda, ni kisu.
Mzee wangu nashukuru sana bwana. Umenielimisha sana historia ya sehemu hii ya Pwani. Kuna watu ambao wanahisi kwamba kwa sababu Wabajuni si wengi sana, kwamba hili kabila huenda likaisha, likamezwa. Una hofu hiyo?
Nilikuwa na hofu kama hiyo. Nilikuwa na hofu kama hiyo kwa sababu mambo yanakaoendelea utaona ni kutu eliminate pole pole, kama Red Indians kwa Amerika kule. Kule ni kwa Red Indians, lakini sasa hata hawaonekani. Ndio kitu ambacho tunaamini. Ila kupata huu ufunguzi kwamba tuamregesha mtu kwenye kwenda kujijua, naona ile hofu imenitoka. Ikiwa watoto wanakaoinukia, manake samaki apatilizwa akali mbichi.
Mbichi.
Ikiwa watoto Watajijua wao kina nani. Maanake sisi mambo yetu yamepita, sisi hatukujijua. Kina watoto watajijua kwamba Mbajuni, basi itarudi kwa kasi zaidi ule Ubajuni, hautapotea. Ikiwa utaachiliwa hivi hivi, tumekwisha. Kama walivyoisha walioisha, waliotangulia.
Lakini
Lakini kama kutakuwa na kuamsha kupitia kwa watoto, basi wakiinuka wale, Ubajuni utarudi kwa kasi. Kwa sababu kisima kufukua mwanzo ndio shida, lakini kufukua kisima ambacho kilifukiwa ni rahisi
Kweli. Manake bado kipo.
na kitakuwa na maji mazuri zaidi. Na ufagio mpya ndio ufagio vizuri mpya.
Pia. Barabara kabisa. Nashukuru sana.
New broom sweeps well.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Bwana Yusuf.
Ama sweeps clean.
Wajua kuna vitu viwili ambavyo huwafanya watu kuhama. Kwanza, watu huhama kwa sababu ya vita, na pili, wakati wakitafuta chakula, wakitafuta malisho na kadhalika. Hapa Ubajunini ukiangalia hali ya mazingira ilivyo, joto, maji, upungufu wa maji na nini, umeona kana kwamba Wabajuni wanahamahama kutoka makazi yao kutokana na hiyo hali ya climate.
Hiyo ilifanyika, lakini sasa unajua ilifanyika siku za nyuma, maana kutokana na hiyo hiyo historia hiyo, vile tulivyokuja huku hatukuketi Kiunga, hakuna mtu aliketi Shakani, hakuna mtu aliketi Mambore wala Rubu wala kokote kule. Watu wote walikuja hivi mpaka kwenda Dar es Salaam na Kampala Uganda. Hakushikwa break mahali, hakuna break mahali, isipokuwa wale waliokuwa hapa bara la Lamu hili na visiwa hivi vya huku, ndio sasa wale wa barani huku walikuwa na fikra kurudi kule, sababu kule mazao ya baharini kwa ni mengi zaidi. Maana mpaka leo ni ushahidi wa huko Somalia mazao ni bora zaidi kuliko huku Kenya. Sasa watu walirudi pole pole, ndio ikafanywa vijimbo, yani jamaa twendeni huku, huku hakuna samaki huku, ni huku. Wakaenda kule wakavua ukaa peke yao, ndio baadaye wakaleta fikra tuende na bibi zetu, ndio sasa ikaundwa miji. Watu walirudi tena nyuma watu, isipokuwa wale walioenda mbele zaidi kule ndio hawakurudi tena nyuma wale. Baadhi tu ni baadhi walirudi, lakini wale walioketi eneo hili baadaye ilibidi warudi. Wengine wakarudi mpaka Somalia kwenyewe kabisa, wakarudi mpaka kule. Ndio maana ile Somalia ufuo wa pwani Said Barre alimpatia Mbajuni mwenyewe aongoze. Ilikuwa imeongozwa na Bajuni mpaka recently.
Oh.
Mzee wetu wa mwisho amekufa juzi. Na hii serikali ya sasa imeweka lazima kuwe na viongozi watatu wa Kibajuni sasa hivi. Lakini siku za zamani kuanzia Mkudisho mpaka Kiamboni hapa ilikuwa ni Bajuni mwenyewe asimamie, na akipewa vifaa vya uvuvi kikamilifu mpaka
Wale wanini, wale Wabajuni wa Somalia huwa wanajiita Wabajuni ama wanajiita
ni Bajuni safi, na wao mpaka leo ndio wameushika Bajuni. Hivi ukiyataka mengi zaidi mpaka tusafiri na Somalia, ukiyataka mengi zaidi ya Kibajuni, kwa sababu si ni kama mimi nimebahatika sababu niko kwenye historia, niko miongoni mwa historia wale walioathirika, sawa sawa. Lakini sasa ambaye hakuathirika hana hizo historia, na wazee wengi wamekwisha.
Kweli ya.
Lakini kule kuna wazee naona Mungu amewajalia umri mwingi sana, maanake wako mpaka leo. Juzi kulikuwa na wenzetu walienda kwa shirika lingine la hii Lamu Youth Alliance, ilituma watu kule juzi kuleta uhusiano wa karibu, kuondosha hii mambo ya Alshababu na nini, mafahamu sio? Nimeona vizee kule viko ambavyo vaweza kusaidia sana kwa historia, ambao wanazo hizo historia. Maana historia ilichipukiza kule. Sisi huku ni watu wa kusikia. Kule ndo mahali ilichipuka, so ule mzee aliyoko pengine alimfika pale pale alipo yeye. Na mpaka kaja huku na mpaka akarudi, itakuwa na pana zaidi, itakuwa na upana zaidi katika historia, kama unataka historia ya kikweli.